Kwingineko, wafanyabiashara mjini Bungoma wanakisiwa kuwahatarishia wenzao maisha kwa kutofuata sheria zilizowekwa na Wizara ya Afya. Kwenye maduka wanunuzi wamefika kuchukua bidhaa, lakini kwenye duka la Ronak Adatia hana habari iwapo wanastahili kuwa kwenye foleni wakipokea bidhaa na hivyo kurahisisha usambazaji wa virusi vya korona kwa wananchi.
Nategemea kubeba wanafunzi na walimu imefungwa. Matanga ilikuwa inatuinua, lakini sasa hizi hakuna, wamefunga katika sehemu yote. Wanabiashara yote Bungoma ambao tulikuwa na wapepa imefungwa. Barabara ni mbaya, hazitengenezwi, hasa kutoka Bumula ikienda Mianga ni mbaya. Kwa hivyo katika hali unaporudi nyumbani haijafika saa 12, saa 1, maaskari ndio hao kwa barabara wanatutesa. Usiku unapochukua watu kupeleka hospitali kama ni wagonjwa tunashikwa na pikwa. Kwa hivyo Kenya tunaelekea wapi?
Kama ni kufunga nchi ndio ipunguze hii magonjwa, ikaweze kufunga, lakini kwa upande wetu sisi kama wananchi tunaiomba tu kwamba atusaidie kila ambacho tutakula, ndiposa maisha yetu itakuwa sawa.
Rais wetu kama alikuwa anasema afunge nchi, afunge nchi, najua sisi tunaendelea aje. Na kuna wengi wahudumu wa bodaboda hapa Bungoma wamechukua bodaboda pikipiki kwa loan. Sasa hata hiyo kulipa hiyo loan imekuwa ni ngumu. Sasa itabidi wanyang'anywe pikipiki, na sio kwa makosa yao, ni kwa ajili ya hii mambo ya lockdown.
Wakasema gavana anatoa maski, mimi sijaona hiyo maski. Hiyo vitu mnatusaidia aje? Ama mnaongea tu kwa redio, tunasikia tu kwa redio lakini hatuoni matendo. Sisi tunataka tuone matendo, mnaongea kwa redio, hatutaki tu muongee, mwananchi wanasikia tunasaidiwa. Nilisikia hadi mko mnafua hii dawa ni dawa, na sijaona hiyo dawa, sijaona hiyo maski.